Mimi na nyumba yangu tumebarikiwa kwa maombi yenu, tunaendelea vizuri, na kwa hivyo ni kuendelea kumshukuru Mungu na kufanya yaliyo mema siku zote, na kufanya yale ambayo unaweza kuyafanya. Yale mengine ambayo pengine huwezi kuyafanya, basi Mungu atakufadhili uweze kuyafanya kesho. Safari hii ni ngumu, safari inahitaji kujitolea, safari inahitaji kuwa na mpangilio mzuri, na ndipo uweze kutoboa. Otherwise Mungu ni mwema, ni mwema siku zote. Praise God. Nataka tu kuunga mkono secretary kwamba mambo hayo ya mbele yetu yafanye bila ya kuuliza maswali ama kunungunika, kwa sababu mnajua tumetoka mbali. Najua tumefanya mambo mengi kupitia kujitolea kwa kila mmoja, na tutaendelea kufanya hivyo. Na jambo moja ni kwamba wewe ulikubali mwenyewe kuwa member wa kanisa hili Kasarani, na mambo yote ambayo tumepangiwa na wanakamati kukubali kwamba tutayafanya. Kwa hivyo ni tuendelee kufanya hayo. Mimi kama mnajua, mimi na bibi yangu ya members of this church, watoto wangu wale wako Nairobi, wengine wako members, kuna wengine ambao hawawezi. Lakini yote ni kwamba swali ni unafanya nini where you are? What are you doing? Ukiangalia nje kidogo akina mama, sijasikia mkisema kuna mambo yanaendelea nje huku mazuri. Akina mama, you are garden there, tunajaribu kuitengeneza iwe sawa, na huko kwingine. Na kwa hivyo wakati wowote mambo mengine hata yanafanywa na mtu binafsi, kujitolea kwake mwenyewe. Kama tungengojea tuje tuketi chini pamoja katika kanisa hili, wakati pale tumetoka nyuma tungefika hapa. Kwa hiyo tulikuwa tukisema kwamba kama wewe unajisikia unataka kusaidia, unataka kusema thank you kwa Mungu wako, come and do something. Many things have been done. Mambo mengi yamefanyika hapa this compound, kanisa hapa ndani imefanyika. Kutoka wakati ule ambao tumekuwa hapa na nyinyi zaidi ya miaka I think inaenda 20 sasa. So I want to say that it is your responsibility, it is your obligation to do what we have agreed that we do. And I think Treasurer, Secretary, me and Dr. Shoshi hapo tuko updated. Si ni sawa? Yes, updated. So you can manage. Just do a little planning. Na mambo yatakuwa sawa. Leo nataka tu niwache na neno moja hapa. Exodus 14. Wale wana wa Israeli walipofika pale Red Sea, wakaangalia nyuma wakaona kwamba Wamisri wanakuja na farasi zao na silaha, wanakuja kuwamalizia pale. Wakiangalia mbele, Red Sea iko pale. Wataenda wapi? Watafanya nini? So you can't imagine them running all the way kutoka Egypt mpaka sasa wanamalizia ndio wavuke ng'ambo ile nyingine. Na hapo wanaona hapo mambo yanakuwa mabaya sana, mpaka wakaanza kutamani afadhali wangekufia huko. Lakini ukisoma verse 14, Moses akawaita pamoja. Wakati wanaongea na wao, wengine wanapanga sijui kuruka kwa maji ama kurudi ama kufanya nini, because they can see them coming. I don't know whether in your situation what you would have done, but this is what Moses told them, that the Lord will fight for you and there is no need for you to do anything. You can't imagine. Aliwaambia kaeni tu, ngojeni tu muone Mungu atawapigania. Kuna wakati mwingine ambao kweli inakubidi mngojee Mungu akupiganie, afanye mambo yao, mambo yote hayo ambayo yanakulemea, mambo ambayo yanaleta hatari kwako. In a dangerous situation, in a place where you need something you don't get it. Economy imekuwa mbaya, mambo yamekuwa hivi. Give yourself to God. This is what Moses was telling them. Please don't panic.
And you know what happened? Wale wakati maji yamefunguka, njia ikatengenezwa katikati, wakaenda. Wale wengine nao wa Misri, badala ya kufikiria kwamba hii kitendo kimetendeka hapa ni Mungu amefanya mwenyewe, wanawafuata kama vile watu wengine wanafuata wengine ovyo tu. Ukisikia wanaenda hivi, kesho unaenda. Ukisikia wanaimba wimbo fulani, unaenda kuimba na wao, na hujui hao wamefunguliwa na sio wewe. Hao wamefunguliwa mambo yao yako tofauti. So what we are saying is let's not always look at the negative. Mambo yakiwa mabaya tusiangalia kwamba hayawezi kutengenezwa na Mungu. Everything is possible. Mungu ako mbele yetu, mpe Mungu nafasi, atakufanyia mambo yote. Sasa huu ni mwezi wa pili, mwaka mpya, naenda mwezi wa tatu. Kuna mambo ambayo umepanga, kuna mambo ambayo ulikuwa umejitayarisha kuyafanya. Tafadhali nenda polepole, endelea tu, give God time, na Mungu atafanya na mambo yatakuwa sawa. Hiyo ndio matumaini ya Mkristo ambaye anamtumainia Mungu. You live by faith na unaendelea, maisha yanaendelea. Lakini kama utarukaruka hapa na pale kama wale soldiers wa Misri ndio fukuzana na wale wengine, utaangamia. Let us wait upon the Lord and let us do what is required from us. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit.